Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Injili ya Ufalme wa Mungu, na wiki hii tunaangalia utendaji kazi wa Ufalme wa Mungu, na tulianza hapo jana na leo tutaendelea. Lakini kabla ya kuendelea nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram, ambao unatenda kazi kama WhatsApp vile. Kama hauna, nenda kwenye Play Store, pakua application hiyo, alafu kisha tutumie ujumbe mfupi tuseme niunge, na kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, nawe utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Na toa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, na kuhamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Na sema asante sana sana sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishe kwako sana sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na hivyo kuamua kuchangia gharama za kupeleka Injili ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa kwa njia ya redio. Ninasema asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako. Hakika umethibitisha kwamba Mungu ni kweli, Mungu ni mwaminifu, kwamba amekufanya uwe baraka, na baraka hiyo tunaiona kupitia maisha yako sasa. Na watu wengi wanamtukuza Mungu na kumtolea shukrani na dhabihu za sifa kwa sababu ya utii wako katika kueneza Injili. Kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo, sehemu ambayo tunakufundisha kufikiri kama Kristo na wala sio Adamu. Kama umekuwa ukifundishwa kufikiri kama Adamu, unapoanza kusikiliza mafundisho haya yatakuwa ni magumu kidogo kwako, akili itapiga short kidogo, lakini usikate tamaa. Nipe siku 2, 3, 4 hivi zinatosha kabisa kuleta mabadiliko ndani mwako, nawe unaweza ukaelewa, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwezesha na kukusaidia, na utaweza kufurahia mafundisho haya sana sana. Baada ya kusema hayo basi, nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka kama nilivyosema katika kipindi kilichopita, tuliona kwamba katika Mathayo 13 Bwana Yesu anajaribu kutuelezea habari ya ufalme wa Mungu, na anafananisha na habari ya mkulima, mfano ule wa mpanzi. Na anasema kwamba kila mtu anaposikia neno la ufalme na asilielewe, anasema basi anakuja adui shetani kuja kulinyakua hilo neno lililopandwa moyoni mwake. Kwa hiyo kipindi kilichopita nikakwambia kwamba tunaposikia neno lolote, hilo neno linakwenda moja kwa moja katika moyo, na linapoingia katika moyo, tutakapopata ufahamu, tutakapoelewa kile ambacho kinasemwa na hilo neno, basi hilo neno linaanza kumea na kuota. Kama hatukupata ufahamu, hatukuelewa hicho kinachosemwa na hilo neno, basi adui ananyakua na kuliiba lile neno. Sasa nikakwambia kwamba tukaona of course kwamba ninapopata ufahamu, uelewa, manake ule ufahamu ama uelewa unaendana na nuru. Naona na ndio maana kuna mtu anasema, bwana nipe mwanga kidogo, yani nipatie mwanga kidogo, maana anatafuta uelewa, anataka kufanya jambo alafu amekuwa anasema nahitaji mwanga kidogo kwenye ile eneo, naona kama naona giza vile, sielewelewi. Kwa anapoelezea anasema okay, naona sasa, naona sasa, naona, maana yake ni nuru imeingia. Na tunaona nuru inang'aa gizani na giza alikuiweza. Kwa kuwa shetani ni giza na Bwana Yesu na Mungu ni nuru, basi na maana tunapopata ufahamu kutoka katika neno ambalo ni Mungu, basi nuru inang'aa. Nuru iking'aa, adui hawezi kuliiba hilo neno tena. Kwa hilo neno linabidi lianze kumea na kuota. Sasa nikazungumza kitu kimoja kwamba ni neno ulilolielewa ndilo ambalo linaleta uhuru, na tulimalizia hicho kitu kizungumza jana, ambayo inakubaliana kabisa na Yohana 31 mstari wa 32, Yohana 8:31 hadi 32, Yohana 8:31 hadi 32, ambapo Bwana Yesu anasema kwamba ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu ama mtaijua kweli, na hiyo kweli mlioijua itawaweka huru. Na tukaona kwamba mchezo ambao Ibilisi anautumia Katika hii hatua ya mwanzo kabisa. Moja, anajaribu kuzuia watu wasikutane na kweli. Ndio maana unapozunguka katika ufundishaji, kwa mfano, nenda iwe ni Marekani, iwe ni Nigeria, iwe ni Brazil, iwe popote pale duniani, mtumishi anayesimama na kuleta kweli ya Kristo na kuleta kweli ya Mungu na kuleta ufunuo wa kile ambacho Mungu anasema, kwa kawaida sio tu kwamba huduma alionayo inakuwa inapingwa sana, lakini pia ibilisi anajaribu kutumia mbinu zote kuzuia watu wasimfikie. Lakini kama mtu anachofundisha hakileti uhuru, kinawafanya watu waendelee kufikiri kama Adamu badala ya kufikiri kama Kristo, ibilisi anamkusanyia huyo mtumishi watu, atamjazia watu, kwa sababu anajua wataenda watasikiliza, na baada hapo wakitoka maisha yao hayabadiliki. Sasa ni muhimu sana kulielewa hilo. Kwa hiyo ina maana mbinu anayofanya ibilisi ni kuzuia watu wasikutane na neno. Lakini pia hata watu wakikutana na neno, anawazuia wasilisikilize hilo neno, anawazuia wasilielewe hilo neno, kwa kuwaletea masumbufu mbalimbali. Ndio maana kwa mfano tunaposti mafundisho kwenye mitandao ya kijamii. Labda nirudi nyuma kidogo. Miaka mingi iliyopita, mwaka 2012 to be exact, mpaka 2013, nilikuwa naandika makala kwenye gazeti linaitwa Msema Kweli. Na makala zile saa nyingine ilikuwa mtu anaweza akanipigia simu miezi 6, miezi 7, mwaka baadaye. Anasema, mtumishi, na gazeti la Msema Kweli nilinunua miezi 6 7 iliyopita. Lilikuwa limekaa ndani mwangu. Siku nilisoma, lakini makala yako sikuisoma. Alafu sasa nimekaa tu nikalikuta gazeti, nilikuwa nafanya usafi ndani, nikalikamata gazeti nikaanza kuangalia tena, nikakuta makala yako nikasoma. Sijui kwa nini sikusoma miezi 6 7 iliyopita. Sikuwa naelewa nini kilichomzuia asisome. Alisoma vitu vingine vyote isipokuwa kile tulichokuwa tumekiandika. Na baada hapo anafurahia. Ama wengine, naomba kuna dada mwingine alipewa DVD, tulikuwa nadhani inaitwa Kristo Mwisho wa Sheria. Kwa hiyo akapewa zile DVD akaenda nazo nyumbani, hakuwahi kuziangalia, amekaa nadhani miaka 3. Alafu siku moja akapata msukumo tu akachukua akaangalia. Amenipigia simu analia machozi. Analia jinsi ambavyo amepoteza muda mrefu, kwamba kumbe alikuwa na ufunguo, alikuwa ana kitu cha kumbadilisha maisha yake, cha kumpeleka kwenye uwanda mwingine, lakini hakuwahi kusikiza. Nini kilimzuia asisikilize zile DVD ama asiangalie zile DVD? Kwenye magrupu tuna grupu la, tulikuwa tuna grupu la WhatsApp, sasa tuna grupu la Telegram. Wapendwa pia nao wanapiga simu, wanasema mimi nilijiunga I don't know miezi 3, 4, 5 iliyopita. Nilikuwa nasikiliza lakini sikuwa serious. Lakini kuanzia wiki iliyopita nimeanza kuwa serious. Nini kiliwazuia hawa watu? Ni michezo ya adui, kwamba anajua wakutana na kweli wakaielewa, maisha yao yanabadilika. Lakini wakati mwingine hata watu wakiwa wanasikiliza, ibilisi anawatia uvivu. Huwezi ukasikiliza neno kila siku wewe. Wewe utasikiliza neno kila siku, utafanya kazi saa ngapi sasa wewe? Lakini unakula kila siku. Tena sio kila siku tu. Unakula asubuhi, unakula mchana, unakula na jioni. Na umeona ni muhimu. Na ukikosa chakula unachanganyikiwa, unataka kurusha ngumi. Alafu kwenye neno la Mungu ambalo ni zaidi ya mkate, Bwana Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litakalotoka katika nini? Kwa pumzi ya Mungu. Kwa nini uko serious na kula chakula lakini hauko serious na neno la Mungu? Anayekuzuia wewe usisikilize neno la Mungu, usijifunze, na unapokaa kuwa makini na kusikiliza hicho unachojifunza ni nini? Ni ama ni nani? Ni ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu anajua ukisikiliza ukapata ufahamu, ukaelewa, ukielewa hilo neno la ufalme linamea katika moyo wako, na likimea lazima lilete matokeo ambayo yamekusudiwa na hilo neno. Kwa hiyo be smart mno. Tunaangalia tuna magrupu mu. Nakumbuka wakati tunafunga sasa, naambia timu yangu kwamba tunafunga grupu la WhatsApp, magrupu ya WhatsApp maana yako mengi, magrupu nadhani 5. Naambia sasa tunafunga, tutakuwa tuna grupu moja kwenye Telegram. Akasema lakini watu hawataki Telegram, watu hawapendi Telegram, lakini watu ni ngumu Telegram. Nikamwambia sikiliza, tunafunga magrupu yote, walio serious watakuja kwenye Telegram, ambao ni wababaishaji, ambao hawako serious, ambao wanamsikiliza ibilisi, ambao wako in love na ibilisi, ambao wako katika kilindi cha mapenzi, wamekolea katika malove na ibilisi, hawawezi kuja. Lakini wale ambao wako katika upendo na Kristo, wale ambao wanataka kumjua Mungu, wanataka kuelewa njia za Mungu, watakuja. Guess what?
Wako watu wamekuja. Lakini swali lingine linakuja la msingi, ninyi mliokuja Telegram mko serious kiasi gani kusikiliza neno la Mungu kila siku? Je, wakati mnasikiliza, unasikiliza tu ukiwa na 50 zako ama unasikiliza ukiwa umetulia na kujaribu kupata ufahamu? Je, unasikiliza ukiwa mdadisi kama mtu ambaye anatafuta kitu ama unasikiliza tu kutimiza wajibu? Je, unaposikiliza unaruhusu hilo neno lifanye kazi katika moyo wako? Okay, sasa tuende taratibu. Kwa hiyo kwenye Marko 4 mstari wa 13 mpaka wa 15 anasema hivi: akawaambia, hamjui mfano huu basi mifano yote mtaitambuaje? Mpanzi huyo ulipanda neno, hawa ndio walio kando ya njia lipandapo neno, nao wakiisha kusikia mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Na analiondoa wakati gani? Baada ya wao kushindwa kupata ufahamu. Wakipata ufahamu hawezi kuliondoa, kwa sababu ufahamu unaambatana na nuru na yeye ni giza, kwa hiyo hawezi kuliondoa ile neno. Sasa tuende taratibu. Kumbuka kwenye moyo wako, kumbuka tunazungumzia neno la ufalme hapa. Tukienda kwenye Luka 17 na mstari ule wa 20 hadi wa 21, Luka 17 20 hadi 21, anasema hivi: na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu, rafiki, uko ndani ya moyo wako, na neno la ufalme unapolisikia linakwenda ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ina maana ufalme uko ndani ya moyo wako na hili neno linakwenda ndani ya moyo wako. Kwa hiyo kwa lugha nyingine maana yake ni kwamba unaposikia neno linakuja ndani ya moyo wako, linaenda moja kwa moja kwenye moyo wako, utakapopata ufahamu ili neno linakuwa liko tayari kumea. Sasa tupige kitu kingine, hatua moja kubwa. Kwa hiyo anasema ufalme wa Mungu unafanya kazi kama mbegu. Sasa ni pause hapo, niache kwanza ipoe hapo, alafu twende turudi kwenye Marko 4. Alafu tutakwenda mstari ule wa 26 hadi wa 29. Marko 4 26 hadi 29. Anasema, akasema ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi. Sasa kumbuka mbegu nini? Ni neno. Anasema akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye, maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke, hata matunda yakiiva mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Kwa hiyo anasema ufalme wa Mungu unavyotenda kazi, ama ili neno la ufalme unavyotenda kazi, anatenda kazi kama mbegu, kwamba likipandwa katika nchi ambayo ni ardhi, ambayo ni moyo wako, ili neno likishaingia ndani ya moyo wako, anasema kwamba wewe utaenda na hamsini zako, utakuwa unalala ukiamka na usiku na mchana, na hiyo mbegu ama hilo neno linaanza kumea na kukua, linaanza kumea na kukua wapi? Katika moyo wako. Anasema usivyojua wewe. Anasema maana nchi ama maana moyo wako huzalisha yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Sasa tena taratibu. Kumbuka ufalme wa Mungu uko ndani ya moyo wako. Tuko sawa? Sasa ninaposikia neno nikalielewa, tuko sawa sawa, haitoshi. Nikilisikia neno nikalielewa, maana yake ni kwamba nuru imeingia ndani ya moyo wangu. Ibilisi hawezi kuliiba hilo neno. Lakini hiyo haitoshi. Maana yake ni kwamba lazima sasa nichukue hatua sawa sawa na hilo neno. Kwa lugha nyingine, hilo neno linatakiwa linisababishe mimi nifanye maamuzi. Nitakapofanya maamuzi sawa sawa na hilo neno, maana yake ni kwamba litaleta matokeo. Ndio maana Yakobo akasema, angalia Yakobo anavyosema. Twende Yakobo 1. Sasa problem nyingine ni hii. Yakobo 1, nianze 21. Anasema kwa hiyo wekeeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kuupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani. Naona anasema neno nini lililopandwa ndani nini? Ndani ya mioyo yenu, liwezalo kuziokoa nafsi zenu. Sio roho, actually ni nafsi zenu. Anasema lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, bali mkijidanganya nafsi zenu. Okay. Kwa hiyo anasema nini? Alafu anasema Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na ukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri ama amebarikiwa katika kutenda kwake. Ngoja nisome mstari wa 25 nione kwenye najaribu kuangalia mstari ambao umetafsiri neno, tunaona tafsiri ya neno, mstari wa 25, mstari wa tafsiri ya neno. Anasema, lakini yeye anayeangalia kwa bidii katika sheria kamilifu ile iletayo uhuru, yani neno, kutendea kazi neno ndio inaitwa sheria ya uhuru. Anasema naye akaendelea kufanya hivyo bila kusahau alichosikia. Akaendelea kufanya hivyo bila kusahau alichosikia, bali akalitenda nini hilo neno, atabarikiwa katika kile anachofanya. Sasa hapa yani na mambo mengi ya kuzungumza rafiki hapa. Ngoja tuende mdogo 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 mdogo. Okay. Tena taratibu. Kwa anasema nasikia neno, nikisikia neno linakwenda moja kwa moja katika moyo wangu. Likiwa katika moyo wangu, ili neno liweze kubakia, ili neno lianze kuleta matokeo. Kwa hiyo ninapolielewa, ninapopata ufahamu, maana yake ni kwamba ili neno linageuka linakuwa nuru. Likiwa nuru ndani ya, kumbuka nuru inaambatana na nini? Uzima. Anasema pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika, na ndani ya neno ulikuwamo uzima, na huu uzima ni nuru ya watu. Kwa hiyo nuru maana yake ni uzima. Lakini ili okay, tena taratibu. Hey, okay. Sikia. Twende na punje ya muhindi. Mbegu ya mahindi. Kwa hiyo tunachukua mbegu moja, punje moja, tunaenda tunaipanda kwenye udongo. Tukiipanda kwenye udongo, hiyo mbegu ikamea ikaota. Kumbuka alisema inamea, kisha inakuja jani, inakuja suke, alafu inakuja ngano pevu. Kwa sisi tunaolima mahindi, maana yake ni kwamba ingeanza ingemea, alafu inakuja jani, alafu ikitoka jani inakuja muhindi mwenyewe ama ubua wa mahindi. Alafu kutoka kwenye ubua wa mahindi inakuja lile muhindi lenyewe, alafu punje zinaanza kujitengeneza kwenye gunzi lile la mahindi, sawa? Sasa kumbuka kwenye muhindi mmoja ulioiva unaweza ukapata mahindi mawili, magunzi mawili matatu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ina maana ile punje moja ya muhindi inaweza ikasababisha punje nyingine. Kwa sababu ya kuzungumza, tunaweza tuchukulie kwenye kila muhindi mmoja kuna punje 200, na kwa maana hiyo kama umepata mahindi mawili kwenye ubua mmoja, maana yake ina maana una punje 400. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba punje moja ya mhindi ama ya mahindi imezalisha, imezidishwa ikaleta punje 400. Tuko sawa sawa? Sasa kitu gani kinachosababisha hii punje moja iongezeke iende mpaka punje 400? Tunafahamu Mwanzo 1:26, actually ukianza Mwanzo 1 mstari wa 20 hadi 22, anasema kwamba kazi ya baraka nini? Anasema akawabarikia akasema zaeni mkaongezeke. Kwa Kiingereza anasema be fruitful, multiply. Kwa hiyo kazi ya baraka ni kuzalisha na kuzidisha. Kwa hiyo ina maana hii punje ya muhindi ilivyoingia ardhini, inavyoota, baraka inakuja juu yake. Baraka ikija juu ya hii punje ya muhindi, ama wakati imekuwa muhindi, then inahakikisha ile punje moja inazidishwa inakuwa punje 400. Sasa ninaposikia neno la ufalme, nikaanza kulitafakari, nikaanza kulitafakari, nikaanza kulitafakari, nikaanza kulitafakari, maana yake ni kwamba nikapata uelewa. Nikipata uelewa, maana yake ni kwamba nuru inafunguka ndani mwangu, ndani ya moyo wangu, na kwa maana hiyo adui hawezi kuliiba lile neno. Na kwa sababu hiyo sasa hili neno linakuwa limemea. Lakini ili neno liweze kukua, na hiyo mbegu iweze kuzalishwa na kuwa kile, inahitaji baraka ije juu. Yakobo anasema baraka inakuja juu nitakapochukua hatua sawa sawa na hili neno, nitakapofanya maamuzi kwa kukubaliana na hili neno. Pasipo kuchukua hatua, pasipo kufanya maamuzi kwa kukubaliana na hili neno na kwa kukubaliana ama sawasawa na ufahamu wangu mpya, sawasawa na uelewa wangu mpya, baraka ya Bwana haiwezi ikaja juu katika hilo eneo. Kwa hiyo naweza nikawa na ufahamu tu kichwani, lakini ufahamu na uelewa hautanisaidia kitu. Huu ufahamu utaanza kuleta matunda tu pale ambapo nitachukua hatua sawasawa na huo ufahamu wangu mpya. Na nikichukua hatua sawasawa na ufahamu wangu mpya, baraka ya Bwana inakuja juu. Baraka ya Bwana ikija juu, maana yake nini? Maana yake ni kwamba inazalisha, inazidisha, inajaza, inatiisha, alafu inatawala. Kwa hiyo ina maana huo ufahamu mpya utatawala maeneo yote ya maisha yangu. Tunakwenda sawasawa rafiki? Kwa hiyo ndio maana anasema anayebarikiwa sio msikiaji wa neno tu, bali ni mtendaji wa neno. Ni muhimu sana ukalielewa hilo rafiki. Maanake siwezi nikasema nimepata ufahamu. Yes, ufahamu ni mzuri, lakini ufahamu huo hauwezi ukawa na matunda katika maisha yangu mpaka nitakapochukua hatua ama nitakapoanza kufanya maamuzi sawasawa na ufahamu wangu mpya. Pasipo kufanya hivyo, hilo neno haliwezi likaleta baraka iliyokusudiwa na Mungu katika maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu anayebarikiwa ni aliye mtendaji wa neno tu. Kwa angalia tena mstari wa 25 anavyosema kwenye tafsiri ya neno. Anasema lakini yeye anayeangalia kwa bidii katika sheria kamilifu ile iletayo uhuru, yani hapa anazungumzia kutenda neno, naye akaendelea kufanya hivyo bila kusahau, akaendelea kuishi maisha yake, akaendelea kufanya shughuli zake sawa sawa na ufahamu wake mpya pasipo kusahau, kwa kukubaliana na ufahamu mpya aliopata kutoka katika neno pasipo kusahau. Anasema naye akaendelea kufanya hivyo bila kusahau alichosikia. Kumbuka, kusikia tu haitoshi, unatakiwa kusikia na kupata ufahamu na kufanya maamuzi na kuchukua hatua sawasawa na ufahamu wako mpya. Anasema bali akalitenda. Ndo hayo maamuzi sasa. Anasema atabarikiwa katika kile anachofanya. Atabarikiwa katika kile anachofanya. Kwa lugha nyingine, ninaposikia neno natakiwa nilitafakari usiku na mchana. Natakiwa nijiulize maswali kama nilivyokuonyesha kwamba maana yake nini. Anavyosema kwamba Yesu Kristo alichukua magonjwa yangu na madhaifu yangu yote, maana yake nini? Anamaanisha nini? Hii maana yake nini? Inahusiana vipi na maisha yangu ya kila siku? Inabadilisha vipi maisha yangu? Sasa muda unatuishia hapa. Kipindi kinachokuja tutapita, tutachukua neno, alafu tutaanza kupita kwenye huu mchakato, tutaanza kuangalia, tutaanza kutafakari, tutaanza kuona, tunaenda taratibu tu. Kumbuka ufalme wa Mungu uko ndani ya moyo wako. Na ufalme wa Mungu, rafiki, usisahau, ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni serikali ya Mungu. Na kama ufalme wa Mungu ni serikali ya Mungu, ina maana ina muundo na utendaji na watendakazi katika ufalme. Na watumishi wa kila siku katika ufalme wa Mungu ni malaika. Na mtendaji mkuu ama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali ya ufalme wa Mungu za kila siku ni Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ndiye anayesimamia hii serikali. Na kwa maana hiyo, ninapolisikia neno nikalielewa na nikafanya maamuzi sawasawa na hilo neno, maana yake ni kwamba nakuwa nimepeleka oda, na hiyo oda inaanza kufanyiwa kazi na inafanyiwa kazi. Roho Mtakatifu ana communicate, anawasiliana na malaika, na malaika wanaanza kufanya kazi sawasawa na hilo neno. Kwa hiyo nitakuonyesha kipindi kinachokuja tuweze kuangalia, uweze kuona hilo. Lakini nachotaka tu ujue kwamba ufalme wa Mungu uko ndani ya moyo wako, na ufalme wa Mungu unatenda kazi kupitia neno la ufalme, neno la Mungu unalosikiliza. Na hilo neno utakapolisikiliza, ukalitafakari, ukapata ufahamu, ukapata uelewa, linamea ndani ya moyo wako. Na utakapofanya maamuzi sasa kwa kukubaliana na hilo neno, maana yake ni kwamba unakuwa umetia oda. Unakuwa umeweka oda katika ufalme wa Mungu. Na kwa maana hiyo serikali ya Mungu inaingia kazini kuhakikisha kwamba inatekeleza oda yako sawasawa na neno lako lilolisema. Alafu unaanza kuona matokeo. Hivyo ndivyo inavyofanyika. Sasa kuna kitu nitakiongeza kidogo nadhani kwenye kipindi kinachokuja hapa uweze kunielewa katika hilo. Lakini nisema nataka utafakari hilo. Kumbuka rafiki, sio msikiaji wa neno anayebarikiwa, bali ni mtendaji wa neno. Kwa hiyo unaposikia neno ni hatua nzuri ya mwanzo. Hatua ya pili ni kuhakikisha unasikiliza tena na tena Mpaka umeelewa. Na hatua ya tatu ni kuchukua hatua sawa sawa na neno lilivyosema. Ukifanya hivyo, baraka inaingia kazini. Baraka ikiingia kazini, ufalme wa Mungu unaingia kazini. Ufalme wa Mungu ukiingia kazini, maajabu yanatokea. Na hatua ya kwanza kabisa ni kumpokea Yesu Kristo ambaye ni neno katika maisha yako kama hujazaliwa mara ya pili. Fanya mambo yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, naamini ulikufa msalabani kwa ajili yangu, ukaondoa dhambi zote, kisha ukafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, hongera, karibu katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.